Watu wangu kutoka mkoani na nitaweka na vyombo wa dola waje waweke kambi ya wiki nzima hapa, wamsikilize mtu mmoja mmoja, atoe vielelezo vyake, na kama ana haki wamwandikie haki yake anayostahili kupewa, na kama eneo lile hana haki pia aandikiwe barua majibu kwamba kwa mujibu wa kifungu hiki na hiki tumejiridhisha haki yako haipo kwa sababu eneo hilo lina mtu mwingine na hati kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwaombe sana, swala la mipaka mlisema Tangasisi na Masiwani, swala la mtu mmoja mmoja kule Mwambani, yote yale pamoja na reli na makaratasi mengi sana. Kwa hiyo singependa kujibu swala jumla jumla bila kufanya uchambuzi wa kutosha. Kwa hiyo wakija kuchambua pamoja na haya malalamiko ya reli asset wataniletea, nitawasiliana na waziri anayehusika na miundombinu ili kama kweli kuna watu wana haki wa kulipwa kwa mujibu wa sheria, tutamwandikia barua ili ile haki ambayo ilinyonywa kwa wananchi iweze kupatikana kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwaombe, mwezi wa 10 watakuja hapa, watamjulisha mheshimiwa diwani, na mheshimiwa diwani, tangazeni, piteni kwa magari. Wale wenye migogoro ya ardhi mliwasilisha kwa mkuu wa mkoa, wataalamu watakuwepo, ofisi ya kata kuanzia muda fulani mpaka fulani, kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, na muwapange waje kimitaa ili kurahisisha namna ya kutatua kero. Mkisema waje wote kwa wakati mmoja, watakaa siku nzima, wengine hawatapata huduma kwa sababu ni watu wengi. Kwa hiyo mnapanga leo ni mtaa fulani, kesho mtaa fulani, kesho kutwa mtaa fulani, na kila jambo limalizwe na mwananchi apewe barua yake, ili kama kuna mahala anaweza kwenda kulalamika zaidi aweze kulalamika kwamba sikutendewa haki wakati mimi na vielelezo vyangu viko katika utaratibu huu. Kwa hiyo nadhani mheshimiwa diwani tumeelewana.
Tanga Television, the City Station.